Unahitaji uwepo wa Bwana. Salimia jirani, mwambie unahitaji uwepo wa Bwana. Mwambie raundi hii hautaenda na jirani. Mwambie raundi hii sitaenda na wewe, nitaenda na uwepo wa Bwana. Mwambie ukiona na kuacha, jua ni uwepo wa Bwana umenibeba. Nasema kuna uwepo wa Bwana utakubeba ukuinue viwango na viwango. Kuna uwepo wa Bwana utakutofautisha katikati ya watu wengi. Musa, Mungu akamwambia utaenda na uwepo wangu, na kisha uwepo wangu ukienda na wewe, sikia, angalia, uwepo wa Bwana ukienda na mtu, kuna mambo unamfanyiaga. Hata nikuonyesha matano. Namba one, unampa pumziko. Sema pumziko, sema pumziko ni sehemu yangu.
Pumziko ni sehemu yangu.
Sema kana kwamba unajinenea. Sema majira haya pumziko itakuwa sehemu yangu. Na napenda vile Kiswahili inasema. Kiswahili haisemi pumziko, ni mimi naswahilisha ama natafsiri na ule ufahamu nilifundishwa. Hebu tupe Kiswahili. Anasema kwamba uwepo wangu utaenda na wewe, nami nitakupa raha. Ama ehe, nami nitakupa raha, yaani nitakufanya ufurahie. Nasema haya majira Bwana akakufanya ufurahie, haya majira Bwana akakupe raha, haya majira Bwana akakupe raha pale nyuma, haya majira Bwana akakupe raha dada yako. Ni Bwana mwenyewe, na anamwambia hivi kwa lugha ingine, anamwambia uko jangwani ambapo hakuna chakula, hakuna maji, hakuna kufanya lolote, lakini hapo ambapo ni jangwani, kama utaenda na uwepo wangu nitakupa raha. Nasema haya majira, ukienda na uwepo wa Bwana, ukienda bara utapata raha, ukiwa mjini utabarikiwa, ukiwa kaskazini, kusini, popote utaenda, uwepo wa Bwana ukiwa nawe utaona baraka za Bwana kwa njia ya ukuu. Akamwambia utaenda na uwepo wangu, na uwepo ukienda namba one utaona raha ya Bwana. Namba two, next verse. Akamwambia ukienda na uwepo wangu ukikufuata. Sasa nikuonyeshe ile raha vile inasema. Kabla hatujaendelea, maandiko nasema hivi kwamba Daudi, 2 Samuel chapter 7 verse 1. Daudi alipobeba uwepo wa Bwana na akaufikisha kwa mji wa Daudi, ule uwepo ulikuwa kwa sanduku ya agano. Alipoufikisha, oh, maandiko inasema okay, chapter 6 maandiko inasema mtu mmoja alikuwa anaitwa Obed-Edom. Alipoweka uwepo wa Bwana kwa nyumba yake kwa miezi 3, sifa zikafika ulimwengu kote. Ikafikia Daudi akaambiwa kuna mtu amekuwa mkubwa, atakuondoa kwa ufalme ukicheza, kwa sababu amebeba kitu kinaitwa uwepo. Daudi akasema uko wapi huo uwepo? Acha niende. Akaendea, akabeba sanduku uwepo wa Bwana akafikisha mji wa Daudi. Na maandiko inasema alipofikisha tu, chapter 7 inaanza, ukampa raha. Sema amen. Na akasema it came to pass now when king was dwelling in the house, wakati amekaa kwa nyumba akasema Bwana amenipa raha. Kiswahili nasema hivyo, ama amenipa pumziko kutokana na maadui zangu zote. Sikia, ukibeba uwepo wa Bwana haya majira, Bwana atakupa pumziko kutokana na vita zako zote.
Amen.
Atakupa pumziko na magonjwa, akakupe pumziko na vita vyote ambavyo watu kupangia kwa sababu ya uwepo wake. Uwepo peke yake unapigana vita zako, hata ukiwa umelala, uwepo unakupigania. Akasema Bwana amenistarehesha, Bwana amenipa kicheko. Naomba Bwana akakupe kicheko hata katikati ya maadui. Haya majira Bwana akakupe kicheko, Bwana akakupe kufurahia, Bwana akakupe jambo la kufurahia haya majira.
Amen.
Daudi akasema wakati nimefikisha huu uwepo, niko na wimbo mpya kwamba Bwana amenipa kicheko. He! Amenipa pumziko kutokana na maadui zangu, kwa sababu amebeba uwepo wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Uwepo wa Bwana unaleta pumziko. Next verse. Maandiko inatuambia turudishe kule nini? Exodus chapter 33. Maandiko inasema.